Naitwa Firmin Sakwe, mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Haisam, Gidmu A, kijiji cha Haisam. Kwa hilo limetokea tarehe 27 na mwezi wa pili majira ya saa 1 asubuhi. Saa baadaye marehemu alifia nyumbani. Marehemu anaitwa nani? Desidaim? Marehemu Helena Gadie ambaye alikuwa anaishi kwa binti wake. Binti wake ameolewa na Doma Seama. Saa majira ya saa 1 asubuhi marehemu akakata kamba akapelekwa mchwari. Baadaye majira ya saa 3 kasoro hivi tulienda kwenye site ya kwenda kwenye site ya kumzika yeye. Tukapewa simu, taarifa tuliyopata kutoka kwa watoto nyumbani kwamba Rehema Gadie ambaye ndio mahali anapokaa bibi akawa amezidiwa na yeye alikuwa mgonjwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ilionekana saa hiyo hiyo kwa tukafanya wepesi wa kumpeleka hospitalini, kumpeleka kituo cha afya ya Masista Dareda. Kwenye madai majira ya saa 11 jioni siku hiyo hiyo tarehe hiyo hiyo tukapata taarifa kwamba ameaga dunia. Basi kuanzia muda huo marehemu alipelekwa hospitali ya Dareda kwa kuhifadhi miili wote wawili walikaa kule, na leo tumeenda kuwachukua na kumzika Rehema Gadie kijiji cha Haisam ambaye ndiye mkwe wa Doma. Mama yake anaitwa Helena Sarmet. Kwa vile binti huyu mama alikuwa anaumwa muda mrefu na binti vile vile alikuwa anaumwa, ni watu wao wawili walikuwa wanaumwa muda mrefu kwa ugonjwa kila mtu tofauti. Sasa naona ilivyokuwa inaelekea binti mama alipofariki, binti kwa vile hana nguvu ya kuweza kunani, ni dalili ya kuonyesha kwamba ameshtuka na hata kuwa na nguvu tena ya kuweza kujimudu, na ndio maana tukaambia, tukapigiwa simu tukamwaisha hospitalini. Basi haikuwa bahati, ikawa amekata kamba.
Kwa hiyo mama na mtoto wake wamefariki kwa siku moja.
Kwa siku moja, ila na wakati tofauti. Mama asubuhi, binti majira saa 12, saa 11 jioni. Mama tumemzika mahali mume wake alipokuwa amefarikia, ndio maeneo ya makazi yake ya zamani, kwenye maeneo ya makaburi ya mke wake, ya mume wake, ndio mahali familia zinazikwa kwa upande wa Gadie Gwangwai. Na binti kule tumezika ni kule alikoolewa. Kwa kweli mshtuko ulikuwa mkubwa hapa. Tumeshirikiana na vijiji viwili hapa, kuna kicha Dadakati na msiba ulianza kule kicha Haisam. Yaani wananchi tumeumia, na ndio maana unaona umati huu ni wa ushirikishwaji, tukishirikiana kwa pamoja ili kwa kila mtu imemgusa kwa upande wake. Kwa tukishirikiana na uongozi wa kijiji cha Dadakati, nao wamehusika na wametushirikishi, tulishirikiana nao vizuri kule Haisam, na saa hizi ndio tumekuja kusindikizana, tunamalizia ibada yetu ya maziko. Yaani kwa kila nafsi tumeumia. Yote ni ya Mungu, tunajikaza.
Poleni sana.
Ndio, asante.
Asante, naitwa Martin Safari, mwenyekiti wa kijiji cha Haisam. Kwa kweli tukio ni la kusikitisha na kupokea misiba miwili kwa wakati mmoja ni jambo gumu sana. Na kwa ujumla tumesikitishwa sana na hii hali. Watu hawa walikuwa wanaumwa muda kipindi wakiwa manyumbani. Kwa upande wa mama sikumbuki ameacha watoto wangapi, lakini kwa upande wa binti ambaye ni Rehema ameacha watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Lakini watatu hawa wadogo ni wanafunzi wanasoma, wako mwingine huko shule ya msingi, wengine wanasoma shule ya sekondari ya Lagaya. Kwa hiyo kwa kweli ni tukio kubwa na ni pengo kubwa. Watoto hawa sasa wamekuwa wajane. Kwa hiyo ni tukio kubwa na la kusikitisha.
Unaweza ukakadiria labda umri wa mama ni umri gani pamoja na binti wake?
Rehema Gadie ana umri wa miaka 48.
Rehema ni nani?
Rehema ndo huyu mama wa hao watoto, binti yake na huyu bibi ambaye ni marehemu ambaye anaitwa Helena, miaka 48, na mama miaka yake sikumbuki vizuri.
Kwa majina naitwa Oliver Petro, mkazi wa kijiji cha Haisam.
Mama huyu alikuwa anaishi kwa binti yake Rehema muda wa miaka 3 akiugua TB. Imetibiwa hajapona. Binti naye akaugua ugonjwa huu. Kabla ya hapo baba wa nyumba yao alifariki. Baada ya kufariki ndo huyu mama akawa ameenda kuishi kwa binti yake akiuguzwa hapo. Ameugua miaka 3 TB bila kupona. Baada ya hapo naye binti akawa amepatikana na TB, wakawa wanaendelea na matibabu yao. Mpaka siku hiyo tarehe 27 mama huyu alizidiwa na kufa ghafla nyumbani. Baadaye binti naye kuona mama yake amekufa akazimia ghafla na kukimbizwa hospitali na kuaga dunia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo wamekufa wote wawili kwa siku moja, na Rehema ameacha watoto yatima watano. Kwa kweli hana msaada wowote. Watoto wanateseka, watatu ni wadogo kwa kweli. Mmoja akiwa form 2, mwingine la 7, mwingine madarasa ya chini hivi kama 5.
Kwa majina naitwa Happiness Zawadi. Kwa kweli taarifa nilizipata nikiwa safarini kutoka Arusha, lakini nikaona pamoja na hayo ni vema sana nihusike katika msiba huu ili kumtia mwenzangu joto ambaye alifiwa na shangazi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.